Haujambo mtazamaji wa KDM Kenya Diaspora Media, subira yavuta heri na mvumilivu hula mbivu. Karibu Alpha na Omega, tovuti ikuleteao taarifa habari, baadaye awamu ya siku ikifuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Polisi nchini Canada wanapambana na dereva wa malori baada ya mgomo wao kule mji mkuu wa Canada. Rais wa Urusi, Rais Vuldmir Putin ametoa agizo wanajeshi wa nchi kavu kuingia mashariki mwa Ukraine. Katika habari zingine, panapo ukame ama ukosefu wa vyakula vya kutosha, serikali hutoa msaada kwa walioathirika nchini Kenya. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ametoa habari kwamba ameshangaa jinsi wanabiashara kwa ushirika wa sekta ya mashamba wanapeana vyeti vya kumiliki mashamba, yani title deeds, ambazo si halali. Habari kutoka Uingereza na kwa mujibu wa CNN ni kwamba mashirika ya madawa Sanofi na GSK yamegundua chanjo maalum ya ugonjwa ambukizi wa corona. Habari kamili. Polisi nchini Canada wanapambana na madereva wa malori baada ya mgomo wao kule mji mkuu wa Canada. Kwa mjibu wa CNN, AFP, Salome Gichuki wa KDM na mitandao ya kibinafsi, wengi wamechoshwa na vikwazo vya afya na mipaka iliyowekwa kutokana na janga la corona, kati ya matatizo mengine. Dereva walifunga sehemu ya muhimu za eneo la ubunge la Wellington Street na pia Parliament Hill. Polisi wa Canada wametia baroni waandamanaji takriban 170 na kuchukua magari 73, lakini hakuna majeruhi yeyote yaliyoripotiwa. Kuna ripoti kwamba mabenki yalizuia uchukuzi kwa wenye magari waliohusika. Meya wa Ottawa Jim Watson alisema ujumbe wake kwa waandamanaji urudi nyumbani kwa sasa. Haya ilikuwa maandamano ya amani na wengi walibeba bendera za Canada. Rais wa Urusi, Rais Vuldmir Putin ametoa agizo wanajeshi wa nchi kavu kuingia mashariki mwa Ukraine, huku akidai nchi hiyo ni nchi huru. Kwa mujibu wa BBC na mitandao ya habari, rais huyu alitoa madai kwamba wanajeshi wake wamo pale kwa nia ya kuleta amani, sehemu ambayo Urusi imehusika nayo tangu mwaka 2014. Marekani imesema matamshi ya Urusi kwamba wanajeshi wale ni wa kuleta amani ama peacekeeping ni upuzi, huku wakishtumu nia ya Urusi ya kuanza vita. Habari hizo zaendelea kusema nchi kadhaa zimeonyesha nia ya kuwekea Urusi vikwazo. Rais wa Ukraine alisema nchi hii yake haimuogopi yeyote na chochote. Katika hotuba yake kwenye runinga ya kitaifa, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alisema wapinzani wa maovu ya Putin waungane mkono na nchi yake wakati huu. Katika habari zingine kuhusu Ukraine, kamati kuu ya Umoja wa Mataifa ya Amani UNSC ama United Nations Security Council katika mkutano wa ghafla kupitia balozi wake Linda Thomas Greenfield ameshtumu madai ya Urusi kupeleka wanajeshi wa amani huku akisema wanawaelewa sawa. Urusi imekuwa ikiunga mkono vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2014 na ambapo takriban watu 14,000 walipoteza maisha yao, huku wakiwemo raia ambao hawakuwa na hatia yoyote. Urusi kupitia matamshi ya Rais Vuldmir Putin yadai Ukraine ilikuwa ni ardhi yao na wana haki ya kuwalinda iwapo kuna tatizo. Panapo ukame ama ukosefu wa vyakula vya kutosha, serikali hutoa msaada kwa walioathirika. Dua la mnyonge haliendi joshi, likienda joshi ni matakwa ya Mungu. Kwa mjibu wa Taifa Leo, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza sherehe ya msaada wa vyakula kwa zaidi ya kaunti 20 zilizoathirika vibaya na ukame. Huduma zingine ambazo wananchi watapata ni maji, ambapo visima vya maji zimechimbwa Na ununuzi wa mifugo ili kuokoa maisha ya wanyama na kuwapa mapato wakulima wa mifugo. Kampuni ya nyama ya kitaifa Kenya Meat Commission tayari imenunua kondoo zaidi ya 3,000 na ng'ombe takriban 11,000 wanaotekeleza shughuli hizo pamoja na serikali, shirika la ulinzi. Rais Kenyatta alisema kuna mpango tahadhari za mapema na ubashiri wa hali ya anga utaimarishwa, na pia serikali yake kupitia vikosi vya ulinzi imejenga vituo zaidi ya 10 vya msaada pamoja na visima vitatu katika kaunti ya Marsabit, samahani, Laikipia na Baringo. Makampuni ya watu binafsi waendelea kutoa msaada kuboresha shughuli hiyo, huku juhudi zao zikisifiwa na rais. Magavana Martin Wambora wa Embu na Ali Roba wa Mandera wamempongeza rais kwa kuwasaidia kupambana na janga la ukame. Haya yalifanyika katika sherehe fupi iliyohudhuriwa na viongozi Daktari Joseph Kinyua, pia waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ametoa habari kwamba ameshangaa jinsi wanabiashara kwa ushirika wa sekta ya mashamba wanapeana vyeti vya kumiliki mashamba, yani title deeds, ambazo si halali. Yamkini ni mla zake. Kwa mjibu wa Observer, shirika la habari la eneo hiyo, Rais Museveni amewaamuru maafisa wa upelelezi kuchunguza ni kwa nini serikali inapoteza mabilioni ya pesa kupitia walaghai wa mashamba. Wanabiashara wahusika huwahusisha shirika la mashamba nchini humu kuwapora wananchi. Hassan Basaja Balala, Ephraim Antadaga, Godfrey Kirumiru na Sadila Rupalela ni kati ya washtakiwa kuhusika na ufisadi huo. Kutokana na hayo, Rais Museveni ametoa amri uchunguzi ufanywe zaidi kuhakikisha hakuna wizi kama huo katika masekta mengine ya serikali. Makatibu wakuu, mawaziri na maafisa wa wizara za nguvu na maendeleo za madini, kazi na uchukuzi, afisi za mkuu wa sheria na wizara za fedha zitachunguzwa. Habari kutoka Uingereza na kwa mujibu wa CNN ni kwamba mashirika ya madawa Sanofi na GSK wamegundua chanjo maalum ya ugonjwa wa ambukizi wa corona. Aina ya chanjo hiyo na itakuwa ikiitwa Vitrin, itatumia protini kufundisha mwili jinsi ya kupambana na virusi, inaaminika ni aina ya kipekee. Chanjo hiyo ya Videpretin haina madhara yoyote. Chanjo hiyo itapambana na COVID na SARS na itatumia maumbile kubadili protein kwa cell, yani genetic instruction. Chanjo hiyo pia yaweza kuwa kwenye friji ya kawaida na si chungu maalum, yani ito ultrasound kama zingine. Mataifa ya Marekani na Uingereza yagonja thibitisho ili kuitumia. Katika habari za michezo, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Coach wa Unicorn ametolewa kwa kuwasaidia mashabiki kupiga makofi kwenye mechi yao mpira na Villanova. Katika habari zingine, Manchester United wametoka draw na Madrid katika mechi yao awali wiki hii. Katika ripoti za fedha wakati huu, dola moja Umarekani ni shilingi 113 na senti 70 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2013 na senti na 9 na senti 70 shilingi ya Tanzania. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3510 shilingi ya Uganda. Kwa wakati huu naira moja ya Nigeria yabadilisha dola moja yabadilisha kwa naira 415 naira ya Nigeria. Kwa wakati huu euro moja ya Uingereza ni shilingi 128 na senti 30 shilingi ya Kenya. Dinar moja ya Kuwait kwa wakati huu ni shilingi 375 na senti 45 shilingi ya Kenya. Libyan ama dinar moja ya Libya kwa wakati huu ni shilingi 24 na 70 na senti 72 au shilingi ya Kenya, ambao ni upungufu mkubwa, takwimu kubwa hadi wiki iliyopita. Katika hali ya anga, Hartford, Connecticut ina 37 Fahrenheit, New York ina 41 Fahrenheit, Atlanta ina 67 Fahrenheit, Seattle kule Washington ni 37 Fahrenheit, Tokyo Japan ni 42 Fahrenheit, Nairobi ni 61 Fahrenheit na uwezekano wa mvua, na Dar es Salaam ni 81 Fahrenheit. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari jioni ya leo. Na kwa niaba ya fundi wa mitambo Injinia Joshua Irimo, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, kwa niaba ya wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo Kikuu cha Hekima kule Kenya, pia akiwemo Sarume Gishuki wa Canada, Santana Nyambura wa Ujerumani, na pia akiwemo Dina Bright wa Tanzania, na hatusimsahau pia wetu Esther Nduta wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibanduke, kwani KDM yaendelea na amu yetu ya jioni ya leo. Na kumbuka, ukiona neno usiposema neno hautapatikana na neno. Asanteni.